Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nilete neno la Mungu, na somo langu la leo ni faida za kiroho za maombi. Faida za kiroho za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida kwenye kuomba na kuna faida kubwa sana kwenye mambo na maombi. Na maombi yako mara nyingi ambayo watu huomba. Watu huomba. Sasa leo nataka nizungumze faida ambazo zinatokana na maombi. Na kuna mambo ambayo naweza ukayaomba ukayapata. Kaomba tu kwa Mungu na ukayapata. Lakini kuna mengine ambayo yatakulazimu ya kwamba ufunge ndio yale maombi yako yapate majibu. Kwa hivyo kuna maombi ambayo unaweza ukaomba na yale maombi baada ya kuomba ukapata majibu. Lakini kuna mengine ambayo ukiomba itakulazimu ya kwamba ujinyime, ukose kula na kunywa, ndio Mungu asikie maombi yako akujibu. Na ndio maana kwenye kitabu hiki cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema hivi: ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa nini neno la Mungu linasema kuomba kwetu hakustahili kukoma? Kwa sababu kuna watu huomba wakiona kwamba hawapati majibu wanaacha. Na labda kuomba kwao ni kwamba waombe mpaka wahakikishe lile jambo ambalo walikuwa wanaliomba kwa Mungu walipate. Kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mwanadamu. Na Biblia inasema kwamba ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ujue Mungu anasikia maombi yetu na kuyajibu. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa amefika Thesalonike, alipokuwa anafundisha watu, akawaambia ya kwamba wakati mnafanya maombi, msifanye maombi baadaye mkaacha. Unatakikana kama unamuomba Mungu hasa kwenye hoja zako binafsi au kitu ambacho kina uhusiano na maombi kwa Mungu, hakifai kuwa na kikomo mpaka ukomo unakuja baada ya kuwa umepata majibu. Ni ndoa, unaomba mpaka uhakikishe kwamba umepata majibu. Hayo ndiyo maombi ya bidii, kwa sababu kila anayeomba kwa bidii hupewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Kuna mambo yapate, lazima uombe uyapate ndio ukome, kwa sababu kitu kile ulikuwa unakitafuta na umekipata, unaacha kuliombea hilo neno kwa sababu umelipata, unaombea jambo lingine. Lakini ukikoma na hujalipata, hujui ni Mungu amelichelewesha na sababu, Hujui labda unazuiliwa na shetani kama vile Danieli alivyokuwa naomba. Amefikisha siku 21 ndio analetewa majibu. Na anaambiwa tangu alipoanza kuomba, siku ya kwanza tu alipoanza kuomba alipata majibu. Lakini majibu yale hayakuweza kumfikia kwa sababu shetani, mfalme wa Ajemi, akamzuia juu ya anga, akachelewa kupata majibu. Lakini siku ya kwanza ambayo aliomba Danieli alipata majibu, lakini hayakumfikia kwa sababu alicheleweshwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nataka nizungumze kwamba kuna faida kuhusu mambo na maombi? Kuna faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana. Lakini kuna kipengele hapa ukijue kwamba usipokijua hicho kipengele kuna mambo ambayo unaweza ukakosa kuyafahamu. Na ni vizuri sana ukifahamu kipengele hicho. Kipengele hicho ambacho kinapatikana kwenye kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza. Kuna kipengele hapa ambacho ukifahamu kwenye mambo na maombi, ili amen. Nasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari ni wa 14. Nasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizoziomba. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo uyafahamu. Saa zingine unaweza ukaomba kitu, labda ukakiona kinachelewa, lakini kuna dalili fulani nataka uzisikie ambazo ndani ya moyo wako zitakuwa zinakushuhudia. Unaweza ukaomba kitu hata kama hujapata majibu, lakini baada ya maombi ukasikia moyo wako na amani. Yaani umeomba ijapo hujapata majibu, lakini ili ujue kwamba kuna majibu umeyapata kwenye hayo maombi, hata kama kuna jambo lilikuwa ni la huzuni, ni la kukuvunja moyo, lakini baada ya kuomba ukasikia moyo wako na amani, fahamu ya kwamba majibu yako umeyapata. Mungu anaweza akakuletea majibu yako kwa maono au kupitia neno, kupitia mtu wa Mungu, au kwa njia yoyote ile Mungu anaweza kukuletea majibu. Lakini wewe binafsi Mungu anaweza akakushuhudia ndani ya moyo. Lakini unaweza ukaomba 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 ukaomba, lakini bado ukitoka pale huna amani. Ina uwezekano ya kwamba umeomba nje na mapenzi ya Mungu, ndio maana ni kama maombi yako hayajajibiwa, ndio maana yamechukua muda mrefu. Na labda kuna vitu uvirekebishe ambavyo ni uvifahamu, na ili uvifahamu lazima uwe na ukaribu sana na Mungu wako, ndio Mungu wako akufahamishe kwamba kuna mambo ambayo unayafanya ambayo yanakuwa chanzo cha kizuizi cha wewe kutosikika masikioni mwa Bwana au kutopata kibali usoni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi ni silaha, maombi ni nguvu, maombi tena ni afya, tena maombi ni dawa, maombi ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zaidi ya yote ni kwamba mtu akiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi ujue Mungu anakusikia mbinguni na atakujibu. Ukiomba sawasawa na Mungu, na mapenzi ya Mungu, ujue jambo hilo Mungu atakujibu. Lakini ukiomba nje na mapenzi ya Mungu, unaweza ukaona unacheleweshwa. Unacheleweshwa kwa sababu kuna mambo labda Mungu hajapendezwa nayo unayaomba, lakini kwamba unazuliwa kwa sababu shetani labda amepata neno la kukushtaki mbele za Mungu, ambao sasa inafanya maombi yako yasipate majibu au yasipate upenyo wa kumfikia Mungu. Eda dhambi ambayo umeificha ndani ya moyo wako, lakini bado unaendelea kubisha, kwa sababu Yesu alisema kila aombaye hupewa, na kila atafutaye huona, na kila abishaye pia hufunguliwa. Ukitaka mbingu ikusupport ni haki. Ukitenda jambo lisilo la haki, mbingu haiwezi kukusupport wala kukuletea msaada. Lakini ukitenda ambalo ni la haki, hata dunia yote ikatae, lakini mbingu yote itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe maombi ambayo yalileta matokeo. Kuna wakati Mfalme Herode alikuwa anaua mitume, alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Sasa hii ni Matendo ya Mitume 12 kuanzia 1. Biblia inasema ya kwamba Herode alianza kuliudhi kanisa, kaanza kushika mitume na kuwatia gerezani. Akamkamata Yakobo na akaamua kwa upanga. Na akiona jambo hilo lilikuwa limempendeza sana, limependeza Wayahudi, akaona pia acha mkamate na Petro. Petro akakamatwa akatiwa gerezani. Alipotiwa gerezani akangojea siku yake na yeye aende akauliwe. Lakini kanisa likasema hapana. Aliua Yakobo lakini Petro hatakufa. Kwa hivyo wakati ule makanisa yakawa, mfalme amesema hakuna ibada, makanisa yakawa yanafungwa. Mchungaji Petro akakamatwa. Petro alipokamatwa akatiwa gerezani, akiwekewa ulinzi. Sasa alipokuwa gerezani, Biblia haisemi kwamba Petro aliomba. Petro alipokamatwa alitulia. Haisemi kwamba aliomba. Kuna mambo unaweza kukutana nayo hata kama umeokoka ukakosa mpaka nguvu ya kuomba. Sasa alipotiwa gerezani na alikuwa amemwona Yakobo ameuliwa, akajua pia na mimi huenda mambo haya yakanipata. Kwa hivyo yale aliyoyapanga Mungu yaache yatokee. Sasa kuna situation ambayo unaweza ukakutana nayo, ukaacha kula, ukaacha kunywa, lakini ukashindwa hata kuomba. Unafunga kweli, lakini hata nguvu ya kuomba huna, kwa sababu mambo yaliyokupata ni mazito. Sasa Petro akiwa ndani ya gereza Alikaa ndani ya gereza, Biblia isemi kwamba aliomba, lakini kanisa likakusanyika kwa mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa mamake Yohana. Mamake Yohana, watu wakakusanyika kwenye nyumba yake, wakaanza kuomba. Biblia inasema kwamba waliomba bila kukoma wakiwa katika nyumba ya mama huyo, kwa sababu kanisa wakati ule limefungwa. Sasa mchungaji wao ambaye ni kiongozi wao ameshikwa, amekamatwa, amefungwa gerezani na atarajiwa kesho auliwe kama alivyouliwa Yakobo. Lakini washirika wakasema hapana, haitakuwa, hayatampata, haipasi kumpata haya mambo Petro kama yalivyompata Yakobo. Kwa hivyo kanisa likaomba, kwa sababu waliwaza aliyemkamata Petro ana jeshi, ana mamlaka ya kiserikali, ana nguvu, kwa hivyo hawawezi kumpata kivyovyote vile. Kwa hivyo wakatafuta njia, tuta access namna gani tuweze kuingia tumtoe Petro. Wakafikiri katika akili zao wakashindwa. Wakafikiri katika mawazo yao wakashindwa, kwa sababu hakukuwa na nafasi ya kuingia, kwa sababu aliyemtia Petro gerezani alikuwa ni mfalme, alikuwa ni rais, na rais wakati ule ana jeshi, ana askari, ana nguvu ya kiserikali. Sasa tutamtoaje Petro? Tutamsaidiaje Petro? Wakaamua kuna mambo mengine ukiwa huna uwezo nayo, lazima utafute njia ambayo unaweza ukawezeshwa nayo. Wakajua ili tu access mpaka tumsaidie Petro, hapa itabidi tuombe, tuzungumze na mbingu, tuone mbingu itakavyofanya. Maanake mashutumu haya yamempata Petro kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa hivyo wakaamua kuomba. Kanisa liliomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba. Biblia inasema kwamba ilipofika usiku, wakati mfalme anatarajia kesho kumtoa Petro, mbingu ikasikia maombi ya waumini. Mungu akatuma malaika, kaenda mpaka gerezani, akampiga ubavuni Petro na minyororo ikamwanguka, akamwambia vaa viatu vyako. Petro aliwaza akawa anaona ni maono, lakini walipopita lindo la kwanza, la pili, mpaka wakatoka, basi akamwachilia. Ndio fahamu zake Petro zikamjia, kumbe si maono, Mungu ameniagizia malaika, ameitoa gerezani. Kwa hivyo ninakuambia maombi yanaweza yakafanya vitu ambavyo vimeshinda akili za wanadamu. Maana waliwaza hawana lawyer, na isitoshe wanayepambana naye ni mfalme, wanayepambana naye ni rais. Kwa hivyo wasingeweza, kwa sababu ni serikali walikuwa wanapigana nayo. Kwa hivyo ili uwe na nguvu ya kushinda serikalini au mifumo ya kijeshi, lazima uzungumze na mbingu. Ndipo kanisa lilipoomba, Bwana akatuma malaika. Kwa hivyo maombi yana faida. Maombi yanaweza kugusa mbingu, mbingu ikatuma malaika, malaika akafanya vitu ambavyo vimeshinda akili za wanadamu. Ndio maana tunaona kanisa lilipoomba, Petro alitoka gerezani. Kuna watu wengi wamefungwa ndani ya magereza, wamefungwa na wameonewa na wamejaribu, lakini wameshindwa kutoka. Lakini wakati utahusisha Mungu, au hata kama umepatikana na hatia, wakati utahusisha Mungu na utakiri ulichokifanya, Mungu anaweza akatuma malaika akakutoa, ukawaza umetokaje. Kwamba unasikia kwamba mfungwa fulani atolewe gerezani. Yaani kesi inaisha kwa njia ya maajabu kwa sababu Mungu ameingilia kati. Ni kwamba Mungu akiingia mahali mambo yanabadilika. Mungu akipenya mahali mambo yanabadilika. Yale yasiyowezekana kwa nguvu ya mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa Mungu akatuma malaika baada ya kanisa kuomba. Waliomba bila kukoma mpaka wakati waliona Petro ameenda kubisha mlango.
Roda akasikia Petro anabisha, labda alikuwa anaomba maombi ya kushukuru. Kwa hivyo Petro alipokuwa anabisha, akasikia sauti ya Petro akufungua mlango. Akawasimamisha watu akawaambia, tulieni, maana Mungu wetu ametujibu. Petro yuko mlangoni anabisha. Watu wakamwambia hayo mambo hayawezekani, labda huyu aliyebisha ni malaika wake. Lakini Petro aliendelea kugonga mlango, na walipomfungulia Petro akaingia ndani, akawanyamazisha watu, akawaambia tulieni, niwaeleze ushuhuda ambao Bwana ameutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi, ni maombi. Akamwambia Bwana ameniagizia malaika akanitoa gerezani na amenileta hapa. Kwa hivyo nendeni mkawaambie kina Yakobo na wale mitume wengine kwamba mimi nimetoka. Akawashuhudia ile matendo makuu ambayo Mungu amemtendea, lakini kwa njia ya maombi. Wakati yuko gerezani akaambiwa, basi ukumbuke wakati ulipokuwa gerezani tuliomba. Kumbe Bwana asikia maombi ya mtu mwenye haki na kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa uko sehemu ya mbali, uko mbali na familia yako, uko mbali na mumeo, lakini ukaomba kwa sababu wewe ni mtu mwenye haki, ukaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu akasikia maombi yako. Labda unamwombea mumeo ulinzi, labda unamwombea mke wako utetezi, labda unaombea watoto wako kuhusu masomo darasani, labda unaombea mzazi wako afya. Mungu anasikia. Kama alivyosikia maombi ya kanisa Petro akatoka, ujue kwamba hata wewe ana uwezo wa kusikia maombi yako na akakujibu kile ulichokiomba, kwa sababu kila aombaye hupewa na kila abishaye hufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na vile vile kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia kama 25 hivi, utakuja kuona pia kisa kimoja kwa habari ya maombi. Siku moja Paulo na Sila wamefungiwa vile vile, wamekwa ndani ya gereza, wamefungwa minyororo. Na hao ndio watumishi ambao kuna waumini wanawategemea. Wakakamatwa wale viongozi wakawekwa gerezani. Kisa na maana wameponya mtu. Kisa na maana wameponya mtu akasingiziwa, wakatiwa gerezani. Walipotiwa gerezani wao, ilipofika usiku wa manane, wakaanza kumwomba Bwana na kumsifu. Walimwomba Bwana usiku ule wa manane. Walipokuwa wakiendelea kuomba, Biblia inasema ya kwamba ilipofika usiku wa manane, Bwana akatuma malaika. Msingi ya gereza ikaanza kutikisika, milango ya gereza ikafunguka, minyororo ikawaanguka na vifungo vikalegea vikawaachilia. Kisa na maana ni maombi. Wakati ule Petro alifanya kuombewa, ndio akatoka gerezani. Lakini Paulo na Sila hawakuombewa. Paulo na Sila waliomba. Nini maana ya kusema hivyo? Kuna mambo mengine itagharimu uombewe ndio uweze kutoka mahali ufike mahali. Lakini kuna mambo mengine itakugharimu wewe mwenyewe binafsi uombe ndio uweze kufunguliwa utoke kwenye kifungo. Manake Paulo na Sila walikuwa ndani ya gereza nao wameokoka, ni watumishi wa Mungu. Ilipofika usiku wa manane, wakati wamefungiwa, hawana msaada wowote wa kutoka, wakaamua kumwomba Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu ya haki yao ambayo haiwaachi kuishi, walipokuwa naomba, basi Mungu akatuma malaika akapiga chanzo au msingi wa gereza, na msingi wa gereza ukatikisika, na milango ya gereza ikafunguka, na minyororo ikawaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi, ni maombi. Maombi yana faida. Kuna mahali ukifungiwa huwezi kutoka, Kwa akili zako huwezi kutoka, kwa mawazo yako huwezi kutoka, mpaka Mungu aingilie kati, kwa sababu waliokufunga labda ni viumbe vya rohoni. Waliokufunga ni watu ambao kukuachilia ni swala ambalo ni la rohoni, na kama ni swala la kiroho lazima litafutiwe suluhu na mambo ya rohoni. Sasa maombi ni swala la rohoni, linapiga viumbe vya kiroho, aidha majini au mapepo, kwa sababu wako malaika watakatifu wanaosimama kulinda watu, kutetea watu, kupigania watu, kuponya watu. Sasa wakati Paulo na Sila walipoomba, misingi ya gereza ikatingisika. Ilipotingisika, basi milango ikafunguka na wakatoka ndani ya gereza. Kwa hivyo nazungumza na mtu ambaye ameokoka. Kuna mambo ujue kwamba Mungu atayaruhusu uombewe, wekewe mikono ufunguke, utoke pale mahali, utoke kwenye gereza la wachawi, utoke kwenye gereza la magonjwa, gereza la laana, gereza la talaka, gereza la magonjwa, maradhi ya kila namna, utoke. Sasa Mungu ameruhusu uombewe kwa sababu unaweza ukapatwa na mashtaka mazito, ukapatwa na mashutumu mazito, ukapatwa na kesi nzito mpaka ukaona ni maonevu makubwa, mpaka mwenyewe ukakosa hata nguvu ya kuomba. Lakini kwa sababu ya haki ambayo ipo ndani yako, Mungu akaruhusu watu ya kwamba wakukumbuke kwenye maombi, wakukumbuke kwenye sala, dua, ndio upate kufunguka mahali ulipo, upate kutoka mahali ulipo. Kwa sababu kuna mambo yanaweza kukuzonga zonga, kuna mambo yanaweza kukupata mpaka wewe mwenyewe ukakosa nafasi ya kuomba. Yaani sio kwamba huwezi, unakosa nguvu ya kuomba kwa sababu umepata mambo mazito ambayo yameuchukua moyo wako, yameutawala moyo wako kiasi hata ile nguvu ya kuomba huna. Masingizio mazito, mashtumu mazito, kesi kubwa kubwa, yaani mpaka unakosa, unabaki tu mtu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaruhusu kwamba watu wanasimama na wewe, labda wanafunga, labda wanaomba kwa ajili yako ndio uweze kutoka hapo mahali. Lakini kuna mengine ambayo yakikupata ukiwa na nguvu ya kuomba, anaruhusu hayo mambo yaombee. Anaruhusu wewe mwenyewe ujaribu kuaccess na kuingia kwenye ulimwengu wa roho, uanze kuomba na mbingu ikusikie, ikuletee msaada, kwa sababu msaada watoka kwa Mungu. Bwana ndiye msaada wangu, Bwana ndiye wokovu wangu. Sasa kuna msaada ambao kupatikana ni wewe mwenyewe uombe, na ukiomba Mungu anasikia maombi yako na anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Petro aliombewa, Paulo na Sila kaomba wenyewe, na wote walipata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye kitabu cha Mwanzo, acha nifungue kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 25. Kitabu cha Mwanzo 25 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Tunaona kisa kizuri hapa. Aliyekuwa tasa alikuwa ni Rebeka, lakini mumewe ambaye ni Isaka akachukua mzigo wa mkewe, akamwomba Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mke wake aliyekuwa tasa. Biblia inasema ya kwamba Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Kwa hivyo Isaka akamwomba Mungu kwa ajili ya mke wake Rebeka. Rebeka alikuwa tasa. Sasa mumewe akaamua kumwomba Mungu kwa sababu ya mkewe. Kwa nini? Kuna mambo ambayo unaweza kuyaona. Nazungumza na wale ambao wameoa au wameolewa. Mumeo ni mlevi, mumeo ni mkorofi, mumeo ni mtukana watu, mumeo hata haeleweki. Sasa wewe kama mama, Mungu akupatie kibali ama amekupatia kibali na amekuruhusu. Sio kwamba ni vibaya kuombea mumeo, sio kwamba ni vibaya kuombea mkeo, hapana. Tunamuona hapa Isaka aliomba kwa ajili ya mke wake. Mke wake alikuwa na matatizo, ye akachukua jukumu, akaubeba mzigo wa mkewe kama ni wake, akamwomba Bwana na Bwana akamuitikia maombi. Rebeka alikuwa tasa na alipoomba kwa ajili ya mkewe, Biblia inasema kwamba naye Bwana akamuitikia na Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa hivyo alipokuwa tasa baada ya mumeo kuomba, tunaona kwamba Mungu akamuitikia na Rebeka mkewe kwa mara ya kwanza akapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo labda mumeo hana kazi au yuko katika hali ya vifungo ambavyo unaviona huyu mtu kabisa amefungwa, si akili yake hii. Mungu amekuruhusu, una nafasi nzuri ya kumwombea mumeo, na wakati unamwombea mumeo usiombe alafu ukafikiri kukoma kabla mumeo hajabadilika, ukasema nimechoka. Biblia inasema kwamba tuzidi kuomba na tuombe bila kukoma, kwa sababu kila aombaye hupewa. Sasa kuna mambo unaweza kuombea mtoto wako ambaye labda darasani ama alikuwa vizuri, mwishoni ukaanza kumwona anaanza kurudi nyuma. Unaweza ukamwomba Bwana kwa ajili ya watoto wako. Unaweza ukamwomba Bwana kwa ajili ya mumeo. Unaweza kumwomba Bwana kwa ajili ya mamako mzazi au kwa ajili ya babako mzazi, kwa sababu labda ungetaka aokoke, labda mumeo ungetaka aokoke, au labda mkeo ungetaka aokoke. Kuna mambo ambayo mkeo au mumeo hayuko sawasawa, yuko katika hali ya vifungo fulani ambavyo wewe umeokoka, una imani kubwa na imani yako imemwelekea Mungu. Haikupasi utulie hivyo, seme na mngojea Bwana, wakati shetani anaendelea kumzuia mumeo na kumfungia. Hata akiwa na kazi, ni vizuri sana kumwombea, kwa sababu imani yako iko mbele kuliko ya mkeo, imani yako iko mbele kuliko ya mumeo, imani yako iko mbele kuliko ya babako na mamako, au kuliko hata ya madha yako, baba yako au mtu yeyote wa familia. Una ruhusa ya kumwombea na Bwana ana uwezo wa kusikia maombi na akakujibu kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya kaka, kwa ajili ya dada, kwa ajili ya mtu yeyote yule ambaye unataka kumbebea mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamuona Isaka mtumishi wa Bwana aliomba kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Jambo zuri sana, ushuhuda mkubwa sana ya kwamba aliona kwa sababu huyu ni mke wangu na akiendelea kuwa hali kama hii, huu ni mzigo wa ndoa yangu, ni mzigo wa ndoa yangu. Kwa hivyo ule mzigo wa mke wangu ni mzigo wangu mimi, na mzigo wangu mimi ndio wa mke wangu. Kwa hivyo akaamua kuyabeba majukumu. Alifunga hatujui, lakini alimuomba Bwana. Alimuomba Bwana kwa sababu ya mke wake, na uzuri ni kwamba Bwana akamuitikia maombi, na kwa mara ya kwanza tunamuona Rebeka aliyekuwa tasa akapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba, labda unaombea ndoa yako, labda unaombea kuhusu mambo na ufanisi wako au mafanikio yako, au unaombea kazi au huduma au karama ambayo Bwana amekupatia. Unaanza kuona unaomba, lakini kama mambo hayaendi hivi. Unaomba, kuna vitu unavijaribu lakini unaviona kama haviendi. Unaomba. Saa zingine ni vizuri sana kusikiliza Roho wa Mungu. Kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika, haviwezi kufanyika vitu hivyo pasipo kufunga na kuomba. Ndoa yako hiyo iwe na amani, lazima ufunge.
Ndio maana unamwona Yesu, kazi au jukumu alilokuwa nalo lilikuwa kubwa, na ili afaulu ilimlazimu hata kabla hajaanza Injili, kwa sababu kukomboa ulimwengu kutokana na dhambi alikuwa jambo la rahisi. Viwete kutembea haikuwa jambo la rahisi. Kutembea juu ya maji halikuwa jambo la rahisi. Kuponya maradhi mbalimbali halikuwa jambo la rahisi. Ilitakiwa mpaka awe na nguvu ya Mungu na hata kufundisha watu, kwa sababu alijua kwamba ulimwengu hautampokea. Ndio maana ikamlazimu afunge. Unamwona Musa mwenyewe kuwatoa wale watu, kuwafikisha mpaka jangwani, kukaa nao pale miaka 40 haikuwa rahisi. Ilimlazimu kwamba afunge. Alifunga siku 40 usiku na mchana, bila kunywa bila kula, amefunga. Sio yeye tu, tunamwona shujaa mmoja anaitwa Eliya. Eliya pia alifunga siku 40. Eliya ambaye aliamuru moto kutoka mbinguni ukashuka. Eliya ambaye tunamwona kwamba alizifunga mbingu miaka 3.5, mvua haikunyesha. Tena baadaye akaomba kwa bidii, maana ndio mtu ambaye aliomba kwa bidii mpaka mvua tena ikanyesha. Sasa huyo shujaa huyo tunamuona kwamba alifunga. Sasa hawa ambao unaona kwamba walikuwa na miujiza mikubwa mikubwa ili walazimu wafunge. Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu alifunga siku 40 usiku na mchana. Kuna mambo ambayo itakulazimu ufunge, kwa sababu ukifunga kuna mambo unayafungua kwenye ulimwengu wa roho ambayo ulimwengu wa giza ulikuwa umefunga, ambao mapepo ile yalikuwa yamefunga. Sasa unapofunga kuna mambo unayafungua kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kupita au wengine waweze kupita. Sasa unapofunga unabidi unapata nguvu ya kuingia au kupenya kwenye ulimwengu wa roho. Sasa umejinyima, umeacha kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja Yesu ametoka mlimani. Yesu ametoka mlimani. Kwenye kitabu hiki cha Mathayo 17, Mathayo 17, Mathayo 17, Biblia inasema kwamba kuanzia 14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna wanafunzi watatu ambao Yesu alipanda nao kwenda kwa maombi, ambayo alikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. Kwa hivyo wakabaki wanafunzi 9 huko chini ya mlima.
Sasa wakapelekewa kijana mmoja, alikuwa na pepo bubu, alikuwa kipofu, alikuwa na mapepo. Wakajaribu kumwombea kama ilivyokuwa desturi yao walivyofundishwa na Yesu, lakini shetani yule hakutoka. Sasa Yesu alipokuja, babake kijana akaomba msaada, maana alisema wanafunzi wako wameshindwa. Yeye akamuombea, lakini baadaye wanafunzi wakamuuliza, kwa nini hatukumtoa shetani yule? Jambo la kwanza akaomba imani. Wakati unaomba lazima uwe na imani, uamini kwamba kile unachokiomba umekipata, kile unachokiomba umekipata, na usiombe moyo wako na shaka, utakosea. Wakati unaomba neno lolote, lazima imani yako itangulie, ya kwamba uamini kile unachokiomba umekipata, na ukimaliza kuomba moyo wako ukiwa na amani, hakika lile jambo umelipata. Sasa akawaambia mambo haya kufanyika lazima muwe na imani, na haya mambo yamewashinda kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Huwezi kuomba alafu ukawa huna amani, huna imani. Lazima uombe wakati imani yako inatangulia. Kwa hivyo kile unachokiomba unakiomba ukikiri ya kwamba tayari umekipata. Sasa hawa walishindwa kwa sababu ya upungufu wa imani yao, lakini akawaambia, lakini mambo yale hayawezekani pasipo kusali na kufunga, yaani pasipo kuomba na kufunga. Kwa hivyo kuna mambo mengine, yaani kuna kazi zingine kuzipata lazima ufunge. Kuna cheo chengine kukipata lazima ufunge. Kuna huduma zingine ili zipanuke lazima ufunge. Kuna karama zingine kuzipata lazima ufunge ndio uombe. Unafunga na kuomba. Kuna ndoa zingine ili kuwa na amani lazima ufunge na kuomba. Ndio mambo haya yawezekani. Yaani kwa kifupi kwamba kuna ndoa zingine kupatikana lazima ufunge na kuomba. Kuna kazi zingine kupatikana lazima ufunge na kuomba. Kuna zingine utaomba bila kufunga utapata. Lakini kuna mambo mengine lazima ufunge na uombe ndio upate. Ndio maana hawa mapepo haya yalishinda kutoka kwa sababu hawakuwa wamefunga. Lakini Yesu na wanafunzi wake walikuwa wametoka mlimani, wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, wamejaa nguvu ya Mungu. Yesu akamkemea pepo akatoka mara moja. Lakini wale walishindwa kwa sababu hawakuwa na nguvu ya rohoni ya kutosha. Ndio maana akamwambia mambo haya hayawezekani pasipo kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kuna maombi ya namna nyingi, lakini nimekuambia maombi ni silaha. Maombi ni silaha na maombi ni ulinzi. Na maombi pia ni dawa. Maombi yanaponya. Maombi yanafungua. Maombi hutumwa huleta utetezi. Maombi hutoa mtu kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kuna kisa kimoja ambacho nataka nikizungumze hapa kwenye kitabu hiki cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa au kabla ya kitabu cha Wafalme. Acha tumuone Nehemia. Nehemia hapa, Nehemia 1. Nehemia utasoma kwa wakati wako, ila acha nikueleze kisa chenyewe kwamba Nehemia alifunga na kuomba kwa sababu ya taifa lao la Israeli. Taifa hili lilipokuwa limeenda kubomolewa, wamebaki tu mateka kidogo, hata ukuta pia ulikuwa umebomolewa wa Yerusalemu. Sasa jambo lile yeye likamtia shida sana, likamsumbua, kwa sababu alikuwa anapenda nchi yao ya Israeli, na alijua kwamba Bwana Aliwatia katika mikono ya adui zao kwa sababu ya dhambi zao. Akajua baba zetu walitenda dhambi na hata pia wametenda dhambi. Sasa kwa sababu ya dhambi ya baba zao imesababisha mpaka wamepata shida. Kwa hivyo akaamua acha tufunge. Akaamua acha tufunge, na akaamua kuchukua kubeba ule mzigo yeye binafsi. Akaamua kubeba mzigo, akafunga na kuomba. Sasa akamwambia Bwana, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Unaanza kuona alipokuwa naomba msamaha, aliomba msamaha kwa ajili ya taifa, aliomba msamaha kwa ajili ya nyumba ya baba yake, aliomba msamaha kwa ajili ya kila mmoja. Biblia inasema ya kwamba Mungu alisikia maombi, kwa sababu ilibidi aache kula na kunywa kwa siku kadhaa ili kuomba rehema kutoka kwa Mungu. Kuna mambo mengine ambayo uyaangalie kwanza kabla uombe uyapate. Kuna mahali lazima uombe rehema kwa Mungu. Kuna maombi ya msamaha ni mazuri sana, ambao unajiadhiri na kujinyenyekeza ili Bwana akupatie kibali. Sasa huyu alikuwa anaomba kibali ili apate kibali mbele za mfalme. Sasa wakati ule ikabidi aombe. Alipoomba kile kibali, alipoomba kibali, Bwana akamsikia na Bwana akampatia kibali. So akaenda akaongea na mfalme, mfalme akampatia barua za kutoka na kwenda kuanza kushughulikia nchi yao kwa sababu ya ujenzi, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kurudisha ujenzi. Nia yake ilikuwa ni kujenga mji wao tena, kwa sababu ulikuwa umebomolewa, umekuwa kama magofi na maganjo. Sasa akaamua kuliko mji wetu uendelee kuwa vile, ni taifa letu, ijapo mimi siishi huko, lakini kwa sababu alikuwa na nia ya kurejeza tena Yerusalemu iwe katika hali ya usawa, akamwomba Bwana ampatie kibali. Na hakika Bwana aliposikia maombi akahurumia taifa la Israeli na akampatia kibali Nehemia, na akamruhusu Nehemia akafanya ujenzi yeye na wengine kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukumbuke kwamba haikuwa rahisi. Walipokuwa wanaendelea kujenga, mambo unaweza kuwa umeanza aidha kazi au biashara. Unajua wakati unaanza jambo, wakati unaanza tu jambo, aidha ni kazi au ni biashara, wakati wa kwanza kunakuwa na ugumu. Kuna maneno mengi ya kukuvunja moyo, kuna mitihani mingi ya kukuvunja moyo. Sasa hawa walipokuwa wanajenga, ukisoma 4 kitabu cha Nehemia 4, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akaenda mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Kuna watu wana madharau. Kuna watu wana madharau. Wakati unaanza jambo, kuna watu watatokea na dhihaka zao. Na watu wao saa zingine usiwaachilie wala usiwafuate na maneno yao, lakini ni vizuri sana kumwomba Bwana aweze kupambana nao. Ndio maana Daudi akasema, e Bwana, na kuomba ushike ngao na kigao, ili utete na wale wanaoteta nami.
ili upigane na wale wanaopigana nami, ili upingane na wale wanaopingana nami. Kwa nini? Daudi alitambua kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Wakati wa vita utakapomruhusu Bwana asimame, Bwana atasimama pamoja na wewe. Sasa wakati ule Sanbalati alipoona wameanza ujenzi, akaona hawa ni wanyonge, hawa ni maskini, wanafanya nini? Kaanza kuwadharau, kaanza kuwekea mashtumu. Lakini Wayahudi wakamwomba Bwana, wakamwambia, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashtumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usiustiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi. Wayahudi wakamwomba Bwana wakasema, yale wanaotuwazia, yale wanaotushutumu nayo, yale mabaya wanaotupangia sisi, Bwana tunaomba mabaya haya yasitupate sisi, badala ya kuyatupate sisi, warudishie mashutumu yao, warudishie mabaya yao. Saa zingine ukiomba back to the sender au maombi ya back to the sender hukosei. Kwa hivyo aliyekupangia kifo unamwambia Bwana, kifo hiki kimpate mwenyewe. Aliyekupangia ajali, ajali hii irudishe mahali ilipotokea. Hayo pia ni maombi. Kwa hivyo hawa wakaomba haya mabaya, sikia e Mungu, tunadharauliwa sana. Nimekuambia wakati unaanza kitu watu wanakudharau, kwa sababu dunia iko hivi kwamba Biblia inasema kwamba tajiri hujifanyia marafiki wengi, lakini kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini maskini hata yule rafiki yake pia hujitenga naye. Kuna watu wanangoja ufanikiwe ndio wakufuate. Kuna watu wa namna hiyo, lakini pia kuna watu ambao Mungu amewaandaa ili wakufanikishe. Wakati unaanza, wako wa kukuvunja moyo, lakini pia wako wa kukujenga na wako kukusimamisha au kuifanikisha njia ya mafanikio yako. Kwa hivyo usiendelee sana kuangalia wanaokuvunja moyo, usiendelee sana kuangalia wanaokudharau, kwa sababu kule unakoelekea ni wewe Bwana amekuonyesha peke yako, wengine wote hawaoni. Kwa hivyo Bwana atakupatanisha na watu ambao wataifanikisha njia yako, wataifanikisha kazi yako, wataifanikisha biashara yako, wataifanikisha njia yako ya mafanikio. Lakini ujue watu wa kukudharau wapo, lakini wako pia watu wa kukuheshimisha. Ndio maana unaona hawa walipokuwa wanaanza walidharauliwa. Walidharauliwa wakati walianza ujenzi. Kwenye matatizo ni mahali unaanza. Wakati unaanza mtu anakuangalia kwa nje. Anakuangalia kwa nje, huyu hata anaongea nini? Huyu hata anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi ninavyozungumza ni kwamba kuna watu wengine ambao Bwana amewaandaa wanasikiliza mafundisho vizuri sana. Lakini kuna wengine pia wananifuatilia si kwa sababu ya kwamba wanapenda mafundisho iwasaidie au iwabadilishe, lakini wanataka kunichunguza ili watafute neno la kunishtaki au kunikosoa. Hao pia wapo, hao pia ni wazuri sana kwenye mambo yako ya maendeleo, ya kwamba wanakufuatilia. Mfano upande wangu naweza sema watu wako, ukiona jambo nalizungumza ujue hilo jambo lipo, ya kwamba kuna watu unakuta wanakufuatilia, sio kwamba wanakufuatilia kwa sababu ya faida ya mafundisho kwao, lakini wanakufuatilia ili watafute neno la kukushtaki. Chunguze wakati Yesu alipokuwa anafundisha, Wayahudi wengine walimfuata Yesu ili wabadilishwe na mafundisho, lakini kuna wengine walikuwa wanamfuata ili watafute neno tu, huyu mtu anaongea nini, wapate sababu ya kumshtaki. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa mtu mwenye haki, walitafuta sababu ya kumshtaki lakini wakakosa. Bwana Yesu asifiwe. Walitafuta sababu ya kumshtaki lakini wakakosa, wakaona ni heri tumsingizie. Hivyo ndivyo ilivyo. Mashtaka kwenye kazi yako utayapata, mashtumu kwenye kazi yako utayapata. Ndio maana nakwambia hata hivi kuna watu wengine hunifuatilia, sio kwamba wasikilize mafundisho wabadilishe, ni kwamba wanatafuta anaongea nini, anaongea nini.
Labda kuna mahali hivyo. Pia ukumbuke kwamba mambo hayo ni vizuri sana. Kuna mengine umwambie Bwana, naomba mashtumu yao au maneno yao yasikupate, au laana zao zisikupate, ziwarudie wenyewe. Ni sawa hiyo, kwa sababu naanza kuona hapa walipoanza kujenga watu wakatoka wakaanza kuwadharau, lakini wao wakaomba, wakamwambia, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, lakini tunaomba warudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo yanaweza kukupata, lakini ya kukupata kuna sehemu moja ya kunyamaza, kwingine si kwa kunyamaza. Ndio maana Suleiman anasema kuna kwingine kwa kunyamaza, kwingine si kwa kunyamaza. Ndio maana akatumia neno la hekima akasema, usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake mwenyewe, asije akajiona mwenye hekima machoni pake mwenyewe. Ni kwamba kuna sehemu moja ambapo unaweza ukamjibu mtu kwa sababu labda amekuwekea mashtumu, na kumjibu ni kwamba unamjibu kwa njia hii. Kuna kwengine unanyamaza, kuna kwengine unabidi unamjibu kwa sababu amekuwekea mashtumu, na wewe sasa unamjibu kwa njia hii, unamjibu kutokana na Mungu. Kuna sehemu zingine ambazo Mungu anakuambia usimjibu. Kuna sehemu zingine mtu usimruhusu, anaweza akavuka mpaka akaongea vitu vya uongo ili aonekane kwamba yeye ni mkweli, wewe uonekane muongo. Kuna zingine Mungu anakuruhusu na wewe umjibu direct, kama vile Daudi wakati Mfilisti, wakati wa vita, wakati Mfilisti anatukana majeshi ya Bwana, akaanza kumtishia Daudi akimwambia kwamba utakuwa wewe unanifuata mimi, una wewe mwanzo umeacha kondoo mchungaji, unanifuata mimi na fimbo. Sasa akaanza kumtukana na kumlani na miungu ya Wafilisti. Akaanza kumwambia, mwanzo leo utakuwa chakula cha ndege wa angani, nitakukata kichwa. Lakini Daudi naye hakunyamaza, akamwambia, na wewe unanifuata mimi na fumo na mkuki. Unanifuata mimi kwa fumo na mkuki, lakini mimi nakufuata kwa jina, nakufuata kwa neno la Bwana, nakufuata kwa jina la Bwana. Na kiukweli ni kwamba Daudi kuna vita zingine ambazo Mungu anakuruhusu, akirusha na wewe unarusha. Hiyo ni mambo ya maombi, kwamba unarusha, akivunja na wewe unavunja, akibomoa na wewe unabomoa. Lakini ukiwa unamhusisha Mungu, usiende wewe binafsi kimwili. Kama vile hawa baada ya kumsikia Sanbalati anaongea, wao pia hawakunyamaza. Wakamwambia, sikia e Mungu. Kwa nini hawakunyamaza? Kwa sababu walijua kwamba wataendelea hivi, mwishoni watakuja na wataendelea kutuona sisi ni wanyonge, kana kwamba hatuna Mungu. Kwa hivyo ndio wakamuita Mungu aonekane na adhihirishe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kwingine Mungu anasema kwamba usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake mwenyewe, usije ukaonekana unafanana naye. Ndio maana nitakuonyesha hapa kuna mahali ilibidi kwamba Hezekia anyamaze alipokuwa anatukanwa. Alipokuwa anatukanwa na Senakeribu, ilibidi aamuru watu wake wa taifa kwamba wakati wanawatukana ninyi msiwajibu kitu. Kuna kwengine Mungu anakuruhusu nyamaze, lakini kuna kwengine Mungu anakuruhusu uongee, asije adui yako akajiona mwenye hekima au mwenye ushindi machoni pake mwenyewe na hana ushindi wowote. Ndio maana Mungu anakuruhusu, anakuambia mjibu. Kuna kwengine anakuambia usimjibu, kwa sababu usije kuonekana pia unafanana na hali yake halisi aliyo nayo. Kwa hivyo nyamaza. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Isaya, kitabu hiki cha Isaya, Isaya kuanzia 36 inasema hivi: Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa, naye akasimama karibu na mifereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi wa Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Nasema mashauri yako na nguvu zako kwa vita ni maneno yasiyo na maana. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Tazama, unatumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Lakini ukiniambia tunamtumaini Bwana Mungu wetu, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake mlimoinuka na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii. Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000, ikiwa wewe kwa upande wako wawe za kupandisha watu juu yao. Wawezaje basi kurudisha nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kutumainia Misri upewe magari ya farasi? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vita wakati ule, na mfalme wa Ashuru alikuwa kama shujaa. Alikuwa amepiga vita baadhi ya mataifa mengi, amewateka. Sasa akawa amebaki mfalme Hezekia. Mfalme huyu aliyekuwa amebakia akaanza kutishiwa. Akawa anatishiwa ili asarende vita, asiendelee kuwa na msimamo wa kwamba anamtegemea Mungu. Sasa ikawa huyu mfalme Senakeribu anatuma amiri wake ili aende akikutana na msimamizi wa nyumba ya mfalme na mwandishi wake, anawaambia, mwambieni mfalme Hezekia, wala msiendelee kumsikiliza mfalme Hezekia akisema kwamba anawatumainishia Mungu ambaye Mungu atawatetea. Sasa wakawa ni watu wa kutishiwa tu mara kwa mara na kutukanwa, wanatishiwa tu mara kwa mara na kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafikia hali hiyo ya kwamba wakawa wanaendelea tu, wanaendelea tu, wanaendelea tu kutishiwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Hezekia hakutishika. Kuna wakati Mungu anaruhusu adui yako anakutukana hata kama umeokoka. Unawaza nini mtu hata yuko namna hii, lakini mbona anaonekana kama ana kaushindi fulani hivi? Yaani unaweza kuwa unaomba unaona kama upati majibu. Sasa Hezekia akawa bado hajabadilisha msimamo wake, lakini akawa pia yale maneno yanayokuja yanamzidi kwa sababu ya ubinadamu. Sasa ikawa anatishiwa kiasi cha kwamba anaambiwa kwamba watakuja watawapiga wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao. Sasa wakawa wanawatishia, wanamwambia, wewe mfalme Hezekia na watu wako tutakukamata na saa hii tutakunywesha mkojo wako mwenyewe pamoja na mavi yako mwenyewe. Huu ni mstari wa 12:36. Lakini yule amiri akawaambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Hakunituma kwa watu wa hawa walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akisema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuokoa. Wala msimwache Hezekia kuatia moyo wa kumtumaini Bwana akisema, Bwana bila shaka atatuokoa, mji huu hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila matunda ya mzabibu wake Na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika yake mwenyewe. Sasa mfalme Senakeribu anataka Hezekia na watu wake wasarende, waseme kwamba wampatie ushindi, lakini Hezekia bado anatumaini ameliweka kwa Bwana. Lakini mambo yale yakawa yanaendelea kuwa mazito kwake, yanaendelea kuwa mazito kwake, yanaendelea kuwa mazito kwake. Wanamtishia tu, wanamwambia asiwadanganye, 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 asiwadanganye. Wakati ule akaandika barua, akaandika waraka, akampelekea mfalme tena, vitisho vingi. Sasa mfalme aliposikia mambo yale, kwa sababu tumaini lake si jeshi, tumaini lake si farasi, tumaini lake si upanga, tumaini lake si silaha, tumaini lake ni Mungu. Biblia inasema ya kwamba kwenye Isaya 37 inasema ya kwamba ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Baada ya kupata mashutumu haya yote na vitisho vingi, hakukimbilia bunduki wala risasi, kwa sababu alijua hana nguvu wala uwezo wa kumshinda Senakeribu. Kuna mahali ukiona hapo mahali huwezi, adui amekuzidi, ana nguvu ya kifedha, ana nguvu ya kiuchumi, ana nguvu, ako sawasawa, ana jeshi, ana askari. Using'ang'ane kupambana naye kimwili, kwa sababu yeye ametegemea mwili, ametegemea silaha, ametegemea nguvu zake za kifedha, ametegemea nguvu zake za uchumi au mabiashara yake. Wewe hata biashara huna. Sasa ukiona kwamba mtu huyo anaendelea kwamba kukuzidi akili, kukuzidi maarifa kwa njia labda ya fedha, au ana nguvu ya kifedha, au ana nguvu ya namna yoyote ile, wewe using'ang'ane naye kwa sababu fedha huna. Tafuta access yako kutokana na Mungu, kama Hezekia. Hezekia alijua kwamba Senakeribu hapana, ana jeshi, ana farasi, ana silaha za kutosha, lakini mimi sina. Akajua mimi tumaini langu ni Bwana, na kwa sababu tumaini langu ni Bwana, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Akaamua kuingia katika nyumba ya Bwana, akararua nguo zake za magunia, akavaa nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamkumbusha Bwana. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 14, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana, akachukua ile barua akaifungua mbele za Bwana baada ya kuisoma. Hezekia akamwomba Bwana akisema, E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyoyapeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, mfalme wa Ashuru ameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni, kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu, walikuwa miti na mawe, ndiyo sababu wakawaharibu. Basi sasa Bwana wetu utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana peke yako. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe wa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndilo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba baada ya Hezekia kuingia katika nyumba ya Mungu na kufungua waraka, akamwambia Bwana, naomba utege sikio lako usikilize yale maneno ambayo ameyazungumza mfalme Senakeribu kumtukana watu wako pamoja na wewe. Fungua macho yako uone waraka ulivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa anaendelea kuomba namna ile, neno la Bwana likamjia mtumishi wa Mungu Nabii Isaya, Isaya akapata majibu, akapata ujumbe kutoka kwa Mungu. Kaambiwa kwamba Bwana amesikia yale uliyoyaomba na Bwana amekupigania. Na huyo mfalme Senakeribu kwa sababu ametukana Mungu aliye hai, basi ujue Bwana amesema ya kwamba atamuondoa. Kwa hivyo usiogope, maombi yako yamejibiwa na usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati ule ambao mtumishi wa Mungu aliomba, Hezekia alipoomba, basi neno la Bwana likamjia nabii Isaya akasema hivi: basi Bwana asema hivi kwa habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu nikuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao waliokuwa maiti, na kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona baada ya maombi ya Hezekia, Bwana akasikia maombi ya mtumishi wake Hezekia. Bwana akatuma malaika, akaenda akaua watu 185,000, watu yani 1,085. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akaua watu 185,000. Malaika mmoja tu aliingia kwa kambi ya Waashuri, akaenda akawapiga wote upanga. Watu walipoamka, jeshi lote limelazwa, amebaki mfalme peke yake. Mfalme ikabidi akimbilie Ninawi. Alipokuwa Ninawi kule, wanawe Bwana akasababisha wakamua mwenyewe. Unaanza kuona kwamba maombi yanafanya kazi kwa njia ya rohoni, na kwa sababu roho ndiyo inayotia nguvu mwili, unaona vitu vinaanza rohoni, unaanza kuona mwili unaitikia. Sasa watu walionekana wamekufa, kama ingelikuwa tu ni hali tu hivi hivi, labda watu wangesema wamepatwa na heart attack, kwa sababu aliyewapiga watu hawakumuona. Sasa usicheze na maombi. Maombi yanaweza akaangamiza wachawi. Maombi yanaweza akaangamiza waganga wa kienyeji. Maombi kwa kuomba tu wachawi wakafa kifo. Sasa unaona hapa Bwana akatuma malaika kwa ajili ya mtumishi wake Hezekia kwa sababu ya maombi aliyokuwa ameyaomba. Ndivyo ilivyo na wewe. Kuna mambo ukijua kwamba haya mambo hayawezekani kwako, unamwomba Bwana kwa imani. Wakati unaomba, hakikisha kwamba kile unachokiomba tayari kimefanyika. Hiyo ndio imani. Usiombe baadaye moyoni mwako unasikia shaka, tena vitakuwa, tena vitakuwa, vimekuwa. Kwa sababu kuna watu wa namna hiyo. Yaani kuna mambo ni mazito yametokea mpaka wanajua kwamba hapa hapana njia. Ujue mahali hakuna njia ndio Mungu anafanyika njia. Uombe ndio Mungu afanyike njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa maombi unapoomba, basi ujue mahali hakuna njia, Mungu hufanyika njia kwa sababu ya maombi yako. Maombi yale yaliyoangamiza jeshi zima, jeshi ambalo lilikuwa ni 185,000. Malaika mmoja huyu akapitia kambi moja akaangamiza laki yote, 185,000 wakaanguka usiku ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni silaha, maombi ni ulinzi. Unaona, walipoomba Bwana akaweka ulinzi juu ya taifa lao.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya na mitume aliyafanya. Kuna mahali unaona maombi, kuna watu walikuwa na maradhi mbalimbali, Yesu alienda akauombea wakapona. Aliwekea mikono watu wakapona. Kwa hivyo kuna faida nyingi za rohoni, faida nyingi za kiroho kwa ajili ya maombi, ambao mtu anaomba na kuna mambo yanafanyika. Kwa hivyo usidharau maombi, usiwahi kudharau maombi. Na wakati unaomba, omba bila kukoma. Usikubali kuvunjwa moyo mpaka ukakosa nguvu ya kuomba. Omba bila kukoma. Tuombe, Biblia inasema kwamba tuombe bila kuchoka. Kwa hivyo tuzidi kuomba sana. Dua, sala na maombi tuzifanye usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nikuachie hapo kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa hivyo nataka niombe kwa sababu ya neno la Mungu. Nataka niombe na kushukuru kwa sababu ya neno hili la kuhusu mafundisho haya ya faida za kiroho za maombi. Baba, ninakushukuru Mfalme kwa sababu ya mafundisho haya. Bwana Yesu, unasema ya kwamba apendaye mafundisho amependa maarifa. Bwana Yesu, nakushukuru Baba kwa sababu ya kuleta maarifa haya kwa ajili ya nia na mioyo ya wanadamu. Na Bwana Yesu, wamepata mafundisho haya. Baba, wasaidie ili wawe na nguvu ya kuomba bila kukoma. Maana Eliya aliomba kwa bidii mvua inyeshe na ikanyesha, na pia aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha. Ninakushukuru Bwana kwa sababu jinsi ulivyokuwa pamoja na Eliya ndivyo utakavyokuwa na watu wako wanaoomba kwa bidii. Nakushukuru Bwana na kuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina lako Yesu Kristo, Baba, nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Ubarikiwe sana. Amen.